Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, ningependa kusalimia katika jina la Yesu Kristo na nikukaribishe katika neno letu la siku ya leo ambayo ni siku ya Jumapili, ili tuweze kuenenda pamoja katika kusikia neno takatifu la Mungu. Kwa jina ninaitwa Reverend Dennis Mutua, ninahudumu katika sehemu ya Mua Hills Sub-pastorate, Iveti Pastorate. Basi ningependa tuweze kuomba kabla hatujaweza kusoma neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu unayetupenda, tuko mbele zako wakati kama huu, nikiweza Mungu ishie milele kunyenyekea kitini chako cha enzi, ili Mungu ishie milele tunapoanza neno lako takatifu, ukaweze kubariki mtazamaji na ukaweze Mungu ishie milele kunitumia kama chombo chako, na neema yako Mfalme ikaweze kutosha. Ninaomba kibali chako Mfalme kikaweze kuonekana kwa mtazamaji mpenzi ambaye Kristo yuko nyumbani, ili Mungu ishie milele utayarishe moyo wake tukaweze kupata kutoka kwako. Nisaidie Mungu ishie milele na Roho wako Mtakatifu akakue kiongozi na akakue mwalimu katika kila jambo, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tumeomba. Amina, amina. Basi mpenzi mtazamaji, ninajua ya kwamba unaendelea na kujiandaa ili uweze kwenda kuabudu katika kanisa ambalo unaabudu. Mpenzi mtazamaji, nakukaribisha katika kusikia neno la Mungu, na siku ya leo tutaenda kujifunza kutembea katika nuru, kutembea katika nuru, ili tuweze kufahamu Mungu angependa sisi tutembee katika nuru kwa njia gani. Kwa hivyo tutaenda kusoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ndiyo hiyo ya kwanza mstari wa 7, na nitasoma katika jina la Yesu. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Nitasoma tena. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Bwana asifiwe. Ningependa mpenzi mtazamaji, ili ukaweze kujiuliza katika Ukristo nuru ni nini? Maana kama ujui nuru, itakuwa ni vigumu sana kuelewa utatembea katika nuru kwa njia gani. Tukitazama neno la Mungu katika Zaburi ya 119 mstari wa 105 linazungumzia nuru na inafafanua nuru ni nini. Inasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Hivyo basi neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi, mwandishi akiwa Daudi, ameweza kufafanua nuru ni nini kwa neno ambalo kila mmoja wetu anaweza elewa ya kwamba nuru ni neno lake Mungu na ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Hivyo basi inamaanisha ya kwamba nuru ni ile neno la Mungu, ni ile neno tunasikia kila wakati, ni ile neno ambalo linahubiriwa kila mahali. Hiyo ndiyo nuru, maana ukiweza kuipata hilo neno na kuliweka katika moyo wako, hivyo basi nuru ya Mungu itakuwa juu yako. Na ukiangalia katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza inanena na inasema ya kwamba Yohana sura ya kwanza inasema ya kwamba hapo mwanzoni kulikuweko na neno, na hiyo neno tunajua ya kwamba ni Yesu Kristo mwenyewe. Maana Mungu alivyokuwa akiumba uumbaji wote, jambo la kwanza ambao aliumba Aliweza kutenganisha giza na akaweza kuumba nuru ili giza liweze kuondoka. Wakati mwingine tunajua ya kwamba kama hakuna giza, wakati mwingine nuru inaweza kuwa haina maana, lakini wakati giza inaingia, nuru ndiyo inapata maana yake na kazi yake. Hivyo basi tunatambua ya kwamba Yesu Kristo ni yeye nuru ya maisha ya Wakristo wote. Yesu Kristo ni yeye anatuangazia, ni yeye aliweza kupeanwa kwa ajili yetu. Maana tukisoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16 tunaona Mungu aliupenda ulimwengu na akampeana mwanawe wa kipekee Yesu Kristo ili afe sisi tusiweze kuwa watu wa kupotea, lakini tuweze kuwa watu wa kurithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tulipewa Yesu Kristo ambaye tumejua ya kwamba yeye mwenyewe ni nuru ya ulimwengu. Ni yeye tulipewa ili azidi kuangaza na ili giza liweze kuondolewa na hii nuru ambayo Yesu Kristo mwenyewe ndiye aliyeileta. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunapojua ya kwamba nuru ni nuru ni kitu ya maana sana katika maisha ya mwanadamu, na zaidi ya yote hata Mungu anafahamu manufaa ya nuru. Maana wakati ambao kuna nuru huwezi ukajikwaa. Wakati ambao kuna nuru huwezi ukajikwaa na huwezi ukaanguka. Wakati wote unaangaziwa, unatembea vizuri na huwezi ukaweza kuingia katika sehemu ambazo huzijui. Nuru inasaidia sana, maana wakati ambao unataka kutazama kitu, unataka kutafuta kitu, unaipata kwa wepesi. Huwezi ukatumia nguvu nyingi na masaa mengi ukitafuta kitu. Maana kama nuru imeweza kuangaza mchana, ile nuru ambayo tunapata kwa jua ikiangaza wakati wote, hata kama ni kitu kimeanguka pale chini, unaweza ichukua pale kwa wepesi, maana unao nguvu ya kuona, maana nuru iko pale. Kwa hivyo tufahamu nuru ni ya maana katika maisha ya Mkristo. Wale ambao wanaishi maisha ya kutembea katika nuru, tunajua ya kwamba matendo yao ni matendo ambayo ni thabiti, wanaongea ukweli, hawawezi wakandanganya, hawawezi wakaongea mambo ambayo hawayajui ama ni mambo ambayo ya kupotosha, lakini wanaongea wakifuata sheria na wakifuata neno la Mungu. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, kama vile tumejua ya kwamba kichwa chetu cha mahubiri yetu ya leo ni kutembea katika nuru. Lazima hiyo nuru iweze kuwa ndani yako. Na kama hii nuru itaingia ndani yako vipi? Ni vile unavyomkubali Yesu Kristo ili awe mwokozi wa maisha yako. Hivyo ndiyo njia sahihi ya kuwa na nuru hii ambayo Yesu Kristo alitupea, na maana yeye ni yeye nuru. Tukimkubali akuwe kiongozi wa maisha yetu, hivyo basi tunajua ya kwamba tutaenenda na tutatembea katika nuru. Matendo yetu yatakuwa yanakubalika, matendo yetu yatakuwa yanaenda sawasawa na njia za Mungu, maana yeye Mungu ni mtakatifu. Mungu ana njia zake ni takatifu, na yeye wakati wote ni msafi, ana nuru. Hata tunajua ya kwamba Mungu mahali anaketi kuna nuru nyingi sana ambayo imemzingira kwa ajili ya utakatifu ulioko yale mazingira ambayo anaishi. Hivyo basi sisi na wewe kama mtazamaji, ukiwa mahali pale, ujue ya kwamba kama utatembea katika nuru, ni lazima uweze kukubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, kwa sababu wakati ambao utakuwa unaongozwa na Yesu Kristo, nuru yake itaweza kujaa katika moyo wako. Nuru ya Yesu itajaa katika mafikira yako. Nuru ya Yesu itajaa katika mawazo yako, na kila jambo ambalo utatenda Watu watakuwa wakitazama na watajua ya kwamba wewe uko na nuru na wewe unatembea katika nuru. Njia zako ambazo unafuata na njia zako unaenenda nazo, wakati wote unaongozwa na ile nuru ambayo iko ndani yako, na ni Yesu Kristo ambaye uliweza kumpokea wakati ambao ulikuwa unaokoka. Wakati huu lazima tujue ya kwamba kama vile tumesoma huu waraka wa Yohana, tunajua ya kwamba tukienenda katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, tuna ushirika sisi kwa sisi. Kwa hivyo kutembea katika nuru na kuenenda katika nuru ni mojawapo ya kuwa na ushirikiano mzuri wa wewe na wale wengine, ushirikiano mzuri wako na wanadamu wale wengine. Kutakuwa na ushirikiano mzuri, maana hauna giza. Giza ni dhambi, maana dhambi ndio inaleta giza katika maisha ya mwanadamu. Lakini wakati ambao utakubali Yesu Kristo na unakubali Yesu Kristo, giza linaondolewa kila wakati. Hivyo basi tunapotembea, tunapoenenda katika njia za nuru, tuamini ya kwamba tuko na ushirikiano mzuri na Wakristo wale wengine na wanadamu wale wengine. Maana utakuwa ukiongea ukweli wakati wote, utakuwa mtu ambaye ni mwaminifu katika kazi yako, na yale ambayo utakuwa ukifanya utaonekana mtu ambaye uko na maadili mema ya Ukristo, na utakubalika katika kazi zako zote. Mahali unafanya kazi utakubalika, wakubwa wako watakukubali, maana unatembea katika njia za nuru, umeangaziwa nuru na Yesu Kristo. Wale ambao wako na hiyo na wamekubali Yesu Kristo awe kiongozi wa maisha yao, watatembea katika nuru, watakuwa watu wapole, maana neno la Mungu watakuwa kila wakati wakiisoma, itakuwa kila wakati wanaipitia kila siku, kila saa, na hiyo neno la Mungu litaweza kutufundisha kukaa maisha ya utakatifu. Maana nuru ikiweza kuangaza katika maisha yako, dhambi na giza inatoweka, na unaishi maisha ambayo ni maisha yana furaha, maisha ambayo yanapendeza machoni pa watu, machoni pa Mungu, na watu watakuwa wakikunenea mazuri, watu watakuwa wakikubali. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, unapojiandaa na unaposubiri wakati wa kwenda kanisani, ufahamu ya kwamba kutembea katika nuru ni jambo la maana katika maisha ya Ukristo. Maana kama nuru haunayo, kama nuru haijaingia ndani yako, hata ukae katika kanisa, hata ufanye kazi gani katika kanisa, ni bure. Maana kama tutakaa gizani, ufalme wa Mungu hatutaupata, hatutaweza kuwa warithi wa ufalme wa Mungu. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, ufahamu ya kwamba hii nuru itaweza kutupatia kuwa na ushirikiano mzuri. Utakuwa na ushirikiano mzuri na familia yako, maana wewe ni mtu ambaye uko wazi, hauna mambo ambayo unaficha. Kila jambo umeliweka wazi katika familia, mtakuwa mnaaminiana. Hata katika ndoa mtakuwa watu ambao wanasherekea ndoa kama vile Mungu ametuangiza tusherekee. Lakini sababu watu hawataki nuru ya Mungu iweze kuwaongoza na kuwatawala, wakati mwingine unapata hakuna kuaminiana katika ndoa zetu. Kuna vita mingi sana, lakini neno la Mungu siku ya leo linatufundisha tuweze kutembea katika nuru. Maana hii nuru, tukitembea katika nuru, hata katika ndoa zetu kutakuwa na furaha. Maana kama ni kila jambo litakuwa wazi, hakuna mambo ya kuficha. Maana wewe ni mtu ambaye umemkubali Yesu Kristo aongoze, na nuru imeweza kuangaza katika maisha yako, na matendo yako ya yote yanakubalika, na kila mtu ambaye ako pale kando anatazama na anaona yale ambayo unafanya kila wakati. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tufahamu tunapotembea, tunapoabudu, tunapofanya kazi ya Mungu, kutembea katika nuru ni jambo la maana. Kutembea katika nuru ndiyo maisha Mungu anafurahishwa nayo, akiwa mbinguni. Maana Yesu Kristo ameweza kukaribishwa mioyoni mwetu, tuangaze hata sisi, tuwe nuru ya ulimwengu, tuwe nuru tunaposema, tunapoongea, tunapofanya yale ambayo tunafanya, nuru ya Mungu ikaweze kuonekana katika maisha yako. Wakati mwingine tumesema ya kwamba dhambi ni giza na ukweli ni mwanga. Hivyo basi dhambi, tukitenda dhambi, giza linaingia katika moyo wako na maisha yako. Na unapata ya kwamba wakati ambao hata unaenda kanisani, wale ambao wako pale nje wanaulizana, wewe ni Mkristo wa aina gani? Wewe umesema wewe ni mwokofu wa aina gani? Maana matendo yako hayaambatani na ile ambayo unasema wewe umeokoka. Lakini ufahamu ya kwamba kama dhambi imeweza umeipatia nafasi katika maisha yako, basi nuru ya Mungu haiko ndani yako, na yale matendo ambayo utakuwa ukitenda matendo ambayo ni ya kughadhabisha. Hata watu watakuwa wanakasirishwa na yale matendo ambayo utakuwa ukifanya. Kule dhambini na kule ambao kuna giza, ndiyo yale mambo ambayo ni mabaya yanafanyika. Wakati ambao mtu ameweza kutawaliwa na dhambi, matendo mabaya yanaonekana. Kama ni uchawi unaonekana katika maisha yako, maana kila wakati watu wanatazamia kuona nuru ya Mungu ikiangaza katika maisha yako. Hivyo basi tufahamu ya kwamba hii dhambi ambayo inaleta giza katika maisha yetu, unapata ya kwamba uhusiano wako na utapata ya kwamba hata wakati mwingi ushirikiano wako na Mungu hautakuwa pale, maana umeweza kufanya ile dhambi, na hiyo dhambi ndiyo inasababisha giza liweze kuingia katika maisha yako, na utakuwa ukiishi maisha ya utumwa, maana shetani atakuwa anakutumia. Watu wengine wametekwa nyara na matendo mabaya, na shetani ameweza kuteka mafikira ya watu akawateka nyara, na wanamtumikia na wanafanya kazi ambayo si kazi nzuri na ambayo si kazi ya kufurahisha. Hivyo basi siku ya leo, njia ya kutembea katika nuru ni kumkubali Yesu Kristo aweze kuwa kiongozi na mkombozi wa maisha yako. Njia ingine la kutembea katika nuru ni kusoma neno la Mungu, maana linatuelekeza. Kama vile tumesoma Zaburi ikasema ya kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Hivyo basi inamaanisha wakati ambao nuru ya Mungu iko ndani yako, utapata ya kwamba miguu yako utaweza kujikwaa, miguu yako hautakanyanga mahali ambao kuna miiba. Kwa hivyo nuru itakuwa inakuangazia na njia zako kila wakati zitakuwa ni safi na zitakuwa unaziona na unatazama mahali unaenenda. Wakati kama huu machafu na machafuko yanaonekana kila wakati. Tunatazama runinga zetu, tunasikiliza redio zetu, tunasikia yale ambayo yanaendelea katika dunia. Tunafahamu ya kwamba huu ni wakati wa mwisho na huu ni wakati ambao Yesu Kristo yu karibu kukuja. Hivyo basi kama yale ambayo tunatazama na tunaona matukio ya kutatanisha, matukio ya kughadhabisha yakiweza kuletwa katika runinga zetu, yakiweza kuletwa katika redio zetu, tunasikia watu wanauana wao kwa wao, familia zinainukiana, unapata ya kwamba kuna uadui mkubwa baina ya watu ambao ni watu ambao ni wa jamii moja na watu wa familia moja, wanauana, wanapigana na wanafanyiana unyama wa kila aina. Lakini hiyo ni kazi ya dhambi na hiyo ni kazi ya giza ambayo inaendelea, na shetani anaendelea na kuwinda sisi ambao tunajiita Wakristo na tunajiita watu ambao wameokoka. Hivyo basi lazima utembee katika nuru, maana wakati nuru haitakuwa ndani yako, basi shetani Ataweza kuchukua akili yako na aweze kukuelekeza katika njia ambazo ni mbovu na utajuta baadaye. Kwa hivyo wakati kama huu Yesu ananena na wewe na ananena nafsi yako, akibisha katika moyo wako ili uweze kumfungulia, ili aweze kuleta nuru yake katika moyo wako, na mapito yako yataweza kuangaziwa na nuru ya Mungu, na kutakuwa na matunda makubwa sana. Watu ambao wanatembea katika nuru, kuko na faida nyingi ya wale ambao wanatembea katika nuru. Manake wale ambao wanatembea katika nuru wanazaa matendo mazuri. Utapata ya kwamba wale ambao wanamcha Mungu kiukweli, wale ambao ni Wakristo wa kweli, wakati mwingi wanamcha Mungu, wanafanya kazi ya Mungu kila wakati, wanaongozwa na Roho Mtakatifu katika kazi ambayo wanafanya. Wa kila wakati mambo yakiwa mazito, wanaketi pamoja na wanaomba, wanakuwa na maombi na wanaendelea na kumuita Mungu katika mambo ambayo yanawakumba kila wakati. Lakini kama wewe nuru ya Mungu haiko ndani yako, inamaanisha ya kwamba wakati janga litakutukia na mambo mazito yatakumba familia yako, kama wewe uongozi na nuru, hivyo basi inamaanisha hayo mambo mazito yakikuja katika maisha yako, hautakuwa na mahali pa kukimbilia, hautakuwa na mahali pa kuenda kujificha. Lakini wale ambao wanamwabudu Mungu na wanaamini ya kwamba Kristo ni yeye nuru ya dunia, wanajua ya kwamba wakati mazito yanakuja ya hii dunia, kuna mahali tunaweza kimbia tujifiche, na hapo ni mahali ambapo ni pa Yesu Kristo, mahali ambapo tunamuita Yesu Kristo, tunamuita Mungu na tunakaribisha uwepo wa Mungu katika maisha yetu na katika hali zetu za kila wakati. Nuru wakati mwingi inaonyesha ukweli, inaonyesha ukweli wa mambo. Maana wakati ambao unatembea katika nuru, ukweli utakuwa ukionekana katika yale ambayo utakuwa ukifanya. Utakuwa ukiongea uongo, hautakuwa njia zako zikifuatiliwa. Utapata ya kwamba kila wakati watu ukisema umeenda mahali fulani, watu wakikufuata watakupata pale, maana wewe ni mkweli. Na kila wakati tunajua ya kwamba yule ambaye anaongea ukweli ni kipenzi cha Mungu. Kwa hivyo ukweli unathibitisha ya kwamba nuru ya Kristo iko ndani yako. Kwa hivyo kila wakati unapokosewa, na tunajua wewe ni mkweli, wakati mwingine unaweza kosewa, maana kila aina ya majaribu iko katika hii dunia. Lakini unapokosewa unafanya nini? Kama mtu ambaye unasema na unakiri ya kwamba nuru ya Kristo iko ndani yako. Wakati mwingine hata ukikosewa, si lazima uulize na si lazima uweze kujitetea na uweze kujiongelea useme ya kwamba umekosewa. Si lazima, maana kila wakati tunajua ya kwamba kuna mtetezi wetu ambaye ni Mungu, yule Mungu ambaye unamwabudu. Wakati ambao unakosewa, wakati unafanyiwa maofu, wakati ambao unafanyiwa unyama, huo wakati ni wa kumuita huyo Mungu. Umuite, umwambie Mungu wangu, Mungu uliyeniumba, Mungu ninayeabudu, nimefanyiwa huu unyama, enda ukanitetee, maana wewe ni Mungu wa ajabu na ni Mungu ambaye ako na uwezo. Kwa hivyo kila wakati tujue ya kwamba tukiongea ukweli na tukuwe watu wa kweli, tutakuwa wapenzi wa Mungu. Na kila wakati nuru ya Mungu ikiangaza katika maisha yetu, hata tukikosewa, hasira hazitaweza kutupanda. Tutaweza kuwa watu ambao wanaweza kuwa na subira, wanaweza vumilia hasira, wanaweza kuvumilia madharau. Maana madharau, unaweza fanyiwa madharau. Hata tunajua ya kwamba wengine walifanyiwa madharau, lakini Mungu akasimama na akaweza kuwatetea. Musa alifanyiwa madharau, Watu walimkenjeli, watu walimnenea, lakini Mungu akasimama na akaonyesha ya kwamba huyu ni mtumishi wangu. Kwa hivyo tujue ya kwamba hata wakati ambao tunakosewa, usiende ukapandwa na hasira na ukafanya chukizo machoni pa Mungu, lakini unastahili kila wakati uweze kusimamia uwe ushuhuda wa kuitwa mwokofu. Usimamie hata mambo yakiwa namna gani, ujue ya kwamba wewe ni Mungu, wewe ni mtu unayetembea katika nuru. Tukisoma Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 5 mstari wa 44. Mathayo sura ya 5 inasema ya kwamba, Mathayo sura ya 5 mstari wa 44, tujue ni jambo gani tunaelekezwa sisi kama watu ambao wanaamini wanatembea katika nuru. Biblia yasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanao waudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Mpenzi mtazamaji, Biblia ni wazi ya kwamba tunaambia hata wale ambao wanatuudhi. Biblia inatukumbusha tuweze hata kuwaombea, tuweze kuwaonyesha ya kwamba sisi ni watu ambao wanatembea katika nuru, sisi ni watu ambao ni Wakristo, sisi ni watu ambao wanamcha Mungu, na sisi ni watu wanafahamu ya kwamba wote na viumbe vyote ni vya Mungu na ni Mungu aliyewaumba, wabaya na wazuri. Kwa hivyo tufahamu ya kwamba kila wakati tujue ya kwamba kama vile Mungu anaweza kuweza kuangazia jua waovu na wale wazuri, mvua inanyesha kwa watu wote, watenda dhambi, wale ambao ni watu ambao wanamcha Mungu, mvua inanyesha sawa sawa kwa kila binadamu. Hiyo inaonyesha upendo wa Mungu hauna mipaka. Upendo wa Mungu anatujali sisi zote, na wote ambao hata bado hawajamwamini Yesu Kristo wajue ya kwamba upendo wa Mungu ni mkuu, anawajali wakiwa jinsi walivyo. Lakini hii siku ya leo uko na nafasi wakati kama huu wa kumkubali Yesu Kristo ili neema yake na upendo wake na kibali chake kiweze kuwa juu yako. Ni rahisi sana kumkubali Yesu Kristo, kuweza kumkaribisha katika moyo wako na ukiri ya kwamba yeye ni Mungu na yeye ni Mungu ambaye anayetawala na ni yeye Mungu ambaye alitupea Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo ndiyo njia ya kuweza kuunganika pamoja, tuweze kusherekea na tuweze kufurahia huu upendo wa Mungu ulio mwingi kwa wanadamu wote na viumbe vyote. Wakati huu tujue ya kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kuwa chukizo machoni pa Mungu. Wakati ambao tunasema tunatembea katika nuru, kiburi akistahili kuwa juu yetu, kiburi akistahili kuonekana, majivuno hayastahili kuonekana katika maisha yetu, katika usemi wetu. Lazima tuonekane watu ambao ni watu ambao wananyenyekea kila wakati, watu ambao wanakubali wale wengine. Lakini usijihisi ya kwamba wewe ni kama speciali kuliko wale wengine wale wengine. Mungu ametupatia uhai sisi zote na ametuacha tuweze kumfanyia kazi tukiwa katika hii dunia. Kuna wale ambao wameweza kuishi maisha ya upweke. Hao ni watu wa Mungu. Kama wewe umebarikiwa, ujue ya kwamba kama unatembea katika nuru, wale ambao ni majirani zako wanapoteseka, ufahamu ya kwamba Wakristo na wale ambao ni watu wanakujua watakuwa wakijiuliza, hii ni kanisa gani unaabudu kama Wale ambao ni wapweke, ambao ni majirani zako na unawafahamu, huwezi ukawasaidia. Watu wengine wamejawa na kiburi, kama vile wamebarikiwa na Mungu, wamebarikiwa na magari makubwa, wakabarikiwa na kazi nzuri, wakabarikiwa na mishahara minono. Lakini tujue ya kwamba kiburi hakistahili kuonekana katika maisha yetu. Hiyo kazi ambayo umepewa ikufaidi wewe mwenyewe na wale wengine viumbe vya Mungu uweze kuwasaidia. Hiyo ndiyo nuru, watajua ya kwamba umeokoka kivipi. Kama uwezi ukaangaza ile nuru ambayo iko ndani yako, lazima ionekane katika matendo yako. Nuru haitaonekana kwa kuongea tu. Nuru ya Mungu itaonekana katika matendo ambayo wewe utayafanya ya kila saa. Tukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapiga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale ambao wamejawa na kiburi, Mungu anawapiga sana. Lakini wale ambao ni wanyenyekevu, wakati mwingi neema yake na neema ya Mungu inakuwa juu yao. Mpenzi mtazamaji, nuru ya Kristo, ukitembea katika nuru utakuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu. Na kama vile Biblia imesema, Yakobo anatuelezea kwamba wale ambao wanatembea katika nuru watakuwa wenyenyekevu, wakinyenyekea zile neema za Mungu, sababu Mungu amejawa na neema nyingi. Tujue ya kwamba neema za Mungu atatuachilia, ataziachilia katika maisha yetu. Wale ambao wananyenyekea, wale ambao wanatembea katika nuru, kuna neema ya Mungu ambayo Mungu anatuambia ya kwamba sisi ambao tunanyenyekea kila wakati tunaenda kupokea hizi neema za Mungu. Wewe mtazamaji, mahali ulipo, nyenyekea ili neema za Mungu zikaweze kukufunika, ili neema za Mungu zikaweze kutawala. Wale ambao ni wanyenyekevu, wale ambao matendo yao yanaonyesha ya kwamba wao ni watu ambao wanaongozwa na nuru na wanatembea katika nuru ya Mungu. Kwa hivyo tufahamu wale ambao wanaongozwa na vyeo, wale ambao wanaongozwa na mali, wale ambao wanaongozwa na majina makubwa, ujue ya kwamba kuna vipigo, na Mungu anasema atawapiga hao ambao ni wa kujiinua, wa kujisifu, wale ambao wana kiburi sana. Lakini wale ambao kila wakati wanajua wanaishi kwa ajili ya Mungu, wanaishi kwa ajili ya Kristo, Mungu anaweza kuwapatia neema zake, na ameweza kutuahidi ya kwamba kuna neema ambazo tunasubiri kila wakati. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, unapofanya mambo yako na kazi zako, ujue ya kwamba Mungu anatuahidi wale ambao wanatembea katika nuru, wale ambao kila wakati wananyenyekea, wanajua ya kwamba wao ni viumbe kama vile vingine, wao ni wako sawa machoni pa Mungu, wanafahamu ya kwamba neema za Mungu zinakuja. Neema za Mungu tuzigoje kila wakati, zinaendelea na kukuja. Kwa hivyo tujue ya kwamba Mungu kila wakati anatuwazia mema, na neema zake kila wakati anaenda kutupatia sisi ambao ni wa Kristo na ni watu ambao wanamwabudu na wanamfahamu kila wakati. Lazima sisi wale ambao tunajua ya kwamba sisi ni Wakristo tujiulize, je, wewe unatembea katika nuru? Matendo yako yanaonyesha ya kwamba wewe uko na hiyo nuru ya Kristo inaangaza katika maisha yako. Lazima tujifundishe kujua ya kwamba hii nuru ya Kristo inapoangaza katika moyo wako, Yale ambayo ni mambo machafu yanatoweka. Yale ambayo ni mafikira machafu yanatoweka. Kama ni wivu, kuna wale wengine wanaonea watu wakibarikiwa, unawaonea wivu. Ujiulize kwa nini huwezi ukaamini ya kwamba jirani yako anaweza barikiwa. Kwa nini unaogopa sana ukiona watu wakiweza kupatiwa promotion katika kazi zao? Kwa nini uko na wasiwasi ukiona watoto wa majirani au watoto wa ndugu zako wamesoma wakapata shahada? Kwa nini unaogopa? Kwa nini uko na wivu? Ni sababu nuru ya Kristo haijatawala moyo wako na maisha yako. Kuna giza ambayo kila wakati inakuongoza, na hiyo giza ni nguvu za yule mwovu shetani ambaye kila wakati anaimba mawazo yetu, na kila wakati ni ubinafsi. Umejawa na ubinafsi. Unapata ya kwamba kila kitu unataka yote mazuri yawe katika maisha yako na familia yako, lakini wale wengine unawaonea wivu wakati Mungu anapowabariki, wakati neema zake zinapo wafunika, unaanza kupatwa na wivu. Lakini usiwe na wivu. Furahia sana ukiona mwenzako amebarikiwa, manake wakati wako utafika. Lakini usianze kuwa na wivu, usianze kukasirika, usianze kuwa na wasiwasi wakati unapoona ndugu yako ambaye alikuwa pale chini, Mungu amemkumbuka na ameweza kuinuka. Usiwe na shaka wakati wako, kama unatembea katika nuru, wakati wako utafika. Lakini kama kiburi ndio imejaa maisha yako na imejaa moyo wako, ubinafsi ndio umetawala maisha yako, ujue ya kwamba wakati wa kupigwa na Mungu umefika. Na hivyo basi inamaanisha ya kwamba kama hautabadilika, umkubali Yesu Kristo na ukubali hii nuru iangaze katika maisha yako, mambo mabaya yataendelea na kutukia katika maisha yako, yatawapata. Maana wale ambao wana kiburi tumeweza kuambiwa watapigwa, lakini wale ambao ni wanyenyekevu tumeambiwa ya kwamba neema ya Mungu itaweza kuwatoshelezea. Kwa hivyo tujue ya kwamba hii nuru ambayo kila wakati na kila mwanadamu lazima awe nayo. Kama ungependa maisha yako yaweze kunawiri, kama ungependa familia yako iwe na furaha na amani, kama ungependa wale ambao mnafanya kazi pamoja waweze kukuheshimu, lazima nuru ya Mungu na nuru ya Yesu Kristo itawale katika maisha yako. Maana wale ambao wametawaliwa na nuru wanaheshimika, wana sifa nzuri, wanaonekana watu ambao wanapendeza, na kila mtu anapenda sana kuhusishwa na kuwa na uhusiano na watu ambao nuru ya Mungu imeweza kuangaza katika maisha yao. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, iwapo umeweza kusikia sauti ya Mungu siku ya leo, Mungu anazungumza nafsi yako, anakukumbusha ya kwamba hakuna mahali utaenda mbali kama nuru ya Kristo haijaangaza katika maisha yako. Hakuna kufanikiwa katika maisha yako ikiwa nuru ya Kristo haijaangaza katika maisha yako. Hakuna kunawiri katika familia, hakuna kunawiri katika biashara, hakuna kunawiri katika mambo ambayo umewekeza ikiwa nuru ya Kristo haijaangaza katika maisha yako. Maana wale ambao wametajirika kwa njia ambazo ni za wametumia nguvu za kishetani, ni wakati, ni muda tu, muda, siku chache, hiyo mali inaisha. Lakini wale ambao mambo ambayo wanafanya wanaamini ya kwamba Mungu ni yeye anastahili kuweza kupewa nafasi ya kwanza katika mambo yote, basi hayo yatafanikiwa kila wakati. Mpenzi mtazamaji, tujue ya kwamba sisi ambao ni Wakristo tulisulubishwa mwili wetu pamoja na mawazo yetu mabaya na tamaa zetu pale Yesu Kristo aliposulubishwa.
Kwa hivyo hisia zetu za kufanya dhambi, wakati ambao Yesu Kristo alisulubishwa, huo wakati hisia zetu na mwili wetu wa kutenda dhambi tulisulubishwa pamoja na yeye. Hivyo basi sisi ambao tumemkubali Yesu Kristo tufahamu yale ambayo hisia ya kutamani kufanya dhambi iliweza kusulubishwa pamoja na Yesu Kristo. Kwa nini urudie uanze kufanya yale ambayo ni chukizo machoni pa Mungu? Na Yesu Kristo alisulubishwa kwa ajili ya nafsi zetu. Tufahamu mawazo mabaya, hisia baya za mwili zilisulubishwa pamoja na Kristo pale msalabani, na akasema yote imekwisha. Tukiangalia Wagalatia sura ya 5 mstari wa 24, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 24, Biblia inasema, na hao walio wa Kristo Yesu wameisulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. Tufahamu ya kwamba wale ambao ni Wakristo ambao walimpokea Yesu Kristo wakawa watu ambao ni watoto wa Mungu, tujue tulisulubishwa pamoja na Yesu Kristo. Mawazo yetu mabaya na hisia zetu za kimwili mbaya na mbovu zote ziliweza kusulubishwa pamoja na Yesu, na tukaachiwa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Ni yeye anatawala, si nguvu zetu na si hisia zetu za mwili, lakini ule Roho Mtakatifu ambaye tuliweza kupewa kama msaidizi, ni yeye anayefanya kazi katika maisha yetu. Hakuna vile utaishi maisha ya nuru na utaongozwa na utatembea katika nuru kama Roho Mtakatifu hana nafasi katika maisha yako. Roho Mtakatifu atatusaidia kila wakati. Tutakuwa tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Atakuwa anatusaidia kutembea katika njia za nuru, na tutakuwa kila wakati tunaangaza. Hata sisi ambao tumempokea Yesu Kristo tutaendelea kuangaza nuru katika mambo ambayo yatakuwa yakiendelea katika hii nchi yetu tukufu. Tutakuwa watu ambao watakuwa na msimamo thabiti kila wakati. Kama ni mambo ambayo hayaendi vizuri, sisi ambao ni Wakristo, watu ambao wanatembea katika nuru, watakuwa wakizungumza na usemi wetu utakuwa ukisikika na watu wote wataisikia ile sauti ambayo tutatoa, maana wanafahamu sisi tunatembea katika nuru. Lakini wakati ambao hatutatembea katika nuru, hata tunaposimama tuzungumze, tukemee yale machafu ambayo tunaona yakifanyika pale katika jamii yetu, hakuna mtu atasikia, maana matendo yetu hayaambatani na ule Ukristo ambao kila wakati tunasema sisi tumempokea Yesu. Kwa hivyo tufahamu Yesu Kristo kama vile alipopigwa, akasulubishwa, akaweza kuvishwa kofia ya miiba, akachomwa mbavuni zake na akaweza kubeba msalaba. Alifanya hayo yote ili sisi tuweze kuacha njia potofu na tumfuate, na tuweze kuachia mwili na hisia zetu na mawazo yetu mabaya tuyaache, na tuweze kukumbali Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Wakati wote unapotembea katika giza, kuna mambo mengi yanaendelea wakati ambao kuna giza. Wale ambao ni wezi, wengi wao wanaenda kuimba wakati wa usiku. Wale ambao ni wachawi wanaenda kufanya mambo yao wakati wa giza, wakati wa usiku. Mambo machafu yanafanyika wakati ambao kuna giza. Na mtu mmoja alikuwa anataka kudadisi na aweze kuchunguza giza, yale ambayo yanaweza endelea na matukio yanaweza tukia wakati ambao kuna giza. Na aliwaita watu katika jamii yake na akawawekea karamu kubwa. Akaweza kuandaa karamu kubwa na wote ambao walikuwa wa jamii akawaita, wakakuja wakasherekea, na wakasherekea mpaka wakati wa usiku. Wakati wa usiku aliweza kuwakisha taa, na yeye akatoka akaenda pembeni, lakini mahali alikuwa anaketi alikuwa anaona yale ambayo yanatukia pale ukumbini. Lakini wakati ulipofika giza likaingia, na maana amewakisha taa na nuru inaonekana, watu wakaendelea na sherehe mzuri, lakini akazima ile taa, giza ikaingia. Wakati giza ilipoingia, watu wakajawa na hofu na kimya kingi akakipata pale, watu wakanyamaza. Lakini dakika chache akaanza kusikia watu wanaongea, na kama vile alikuwa anataka kujua ni yepi yanaweza endelea wakati ambao kuna giza. Akajua kama giza limeingia na mtu amekawia kukaa pale ambao kuna giza, wakati mwingine anazoea. Kwa hivyo akaanza kusikia watu wanaongea, akaanza kusikia watu wanafanya mambo pale, wengine wanacheza. Kwa hivyo akafahamu watu wameweza kuzoea ile giza na wamekaa pale na hawataki nuru tena, na hawataki nuru iweze kuangaza tena. Kwa hivyo kipindi kidogo ambacho kilipita, akawakisha taa tena, akapata wengine walikuwa wamepanda juu ya meza, wengine wako kule mfunguni mwa meza wanafanya mambo yao, lakini ukapata ya kwamba walikuwa wameweza kuzoea ile giza. Mpenzi mtazamaji, wakati mwingine giza linapoingia katika maisha yetu, tukipata nafasi na tukianza kuzoea kukaa katika hiyo hali ya kuzingirwa na giza, unapata ya kwamba unazoea. Watu wanafanya dhambi, hakuna Roho Mtakatifu anazungumza na wao waweze kutubu. Wamezoea. Kama wamezoea kuimba, wanavunja maduka ya wanabiashara, wanavunja boma, wanauana, wanavamia watu, wanafanya ile kazi ya unyama, lakini hakuna dhamira ambayo inawanenea ili waweze kujirudi na waende wakaweze kuomba msamaha kwa Mungu, maana wameweza kuzoea hali ya kukaa katika giza. Lakini tufahamu ya kwamba mambo hayo ya giza yanafanyika gizani hayana sifa nzuri. Kila mmoja ambaye anafanya mambo gizani, hakuna kazi nzuri itatoka pale gizani. Hakuna kitu ambayo itadumu ambayo inatoka kule gizani. Tujue ya kwamba nuru, Mungu mwenyewe ni yeye aliumba nuru pale mwanzoni, na ndiyo alitangulia kuumba. Maana nuru ni kitu cha dhamana sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo tujue ya kwamba sisi ambao ni Wakristo, Mungu anatukumbusha ili sisi ambao kila wakati tunamsifu Mungu, tunaenda tunatoa ushuhuda na kusema Mungu ametukumbuka na Mungu ni mkuu na matendo yake ni makubwa, tujue nuru ya Mungu kila wakati inapoangaza inatenda mema katika maisha yetu.
Kuna manufaa ya nuru ambayo kila wakati nilitangulia kusema. Kasema ya kwamba kama nuru ya Mungu iko ndani yako, unakubalika. Pale kijijini unakubalika. Na watu wanakupenda, maana wewe ni mtu ambaye unaonekana ni mtu wa Mungu. Kwa hivyo hii manufaa ya kutembea katika nuru inatufaa na inafaa kila mwanadamu. Yule ambaye anafanya na anaenenda na njia za uovu, siku ya leo uweze kukaribisha Yesu Kristo ili nuru yake ikaweze kukuangazia katika matendo yako. Wakati mwingine unaweza jiuliza, nitatembeaje katika nuru ya Kristo? Nilisema njia ya kutembea katika nuru ni kumkubali Yesu Kristo. Ukiweza kumkubali Yesu Kristo, basi nuru ya Mungu itaangaza katika maisha yako. Njia ya pili nilisema ni kusoma kitabu takatifu cha Mungu, Biblia. Hiyo itatuongoza kila wakati, itatufundisha maisha ambayo tutaishi, ambayo yana utakatifu ndani yake. Na hivyo basi kila wakati tunapokaa katika hayo maisha na tukienenda katika hizo njia za haki, tutaonekana watu ambao wanaongea yale ambayo ni ya kweli. Maana matendo yako yataambatana na usemi wako. Maana wewe nuru ya Kristo imeangaza katika maisha yako. Nikimalizia, tukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 29, tutaona wale ambao ni watu wanaongozwa na Roho Mtakatifu na ndani yao kuna nuru ya Mungu ambayo imekaa ndani yao. Tutatambua ya kwamba hii nuru ambayo inatuangazia kila wakati litaweza kila wakati kutumulikia katika njia zetu. Kwa hivyo Warumi sura ya 8 mstari wa 29, Biblia inasema nasi, Biblia inasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Bwana asifiwe. Biblia linatukumbusha ya kwamba wale ambao waliweza kumpokea Yesu Kristo tangu asili tuliweza kuchaguliwa. Kwa hivyo wakati unapomkubali Yesu Kristo katika maisha yako na katika moyo wako, unachanguliwa. Na unapochanguliwa, Biblia inasema ya kwamba unafananishwa na mfano wa Yesu Kristo katika maisha yako. Kwa hivyo tufahamu sisi kama wanadamu, tutambue ya kwamba tukimpokea Yesu Kristo tutakuwa tumechanguliwa na tutaanza kufananishwa na huyu Yesu Kristo katika mambo ambayo tutakuwa tukifanya. Kwa hivyo tujue ya kwamba wakati nuru ya Mungu imeangaza katika maisha yetu, tujue ya kwamba tunafananishwa na huyu Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tuweze kutembea katika nuru ya Kristo. Tuweze kuangaza nuru ya Kristo katika maisha yetu. Na hiyo itatufanya mashujaa, itatufanya watu ambao wataheshimika katika maisha yetu. Tutakubalika, ushirikiano wetu na watu wote utakuwa mzuri, na ushirikiano wetu na Mungu vile vile utakuwa mzuri. Bwana abariki neno lake. Tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na kusema ni asante siku ya leo ambao Kristo Ulitupatia kuwa hai. Tazama, tumeweza kusikia neno lako takatifu, neno ambao Kristo limetukumbusha kutembea katika nuru. Tuangaze nuru yako katika matendo yetu na maongezi yetu, ili Mungu ishie milele, wale ambao bado hawajakukubali waweze kuona nuru katika maisha yetu na waweze kupokea. Mungu, tunaomba ili ukaweze kusaidia mpenzi mtazamaji ambaye amesikia neno lako takatifu, ili nuru yako mfalme ikaangaze katika maisha yake. Tunaomba Mungu ishie milele kwa ajili ya wale ambao wanapitia shida, wale ambao wanapitia mambo mazito, wale ambao ni wagonjwa, wale ambao Mungu ishie milele, Mungu ishie wanahitaji uwepo wako na kibali chako. Ninaomba Mungu ukaweze kuwakumbuka wale ambao Kristo wako na tatizo la kifedha. Naomba Mungu ishie milele ukafungue milango zako ili ukaweze Mungu kupata na kupokea baraka kutoka kwako. Wale ambao ni wagonjwa, ninawanenea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, ili Mungu ishie milele ukaweze kuwafikia na mkono wako uponyaji. Nikiomba kwa ajili Mungu ishie milele ya wale ambao Kristo bado hawajakubali, ili neema yako ikawatoshe na upendo wako mkuu mfalme ukawafikie, ili tukiweza kuona Mungu ishie milele wakiweza kukubali na maisha yao yabadilike, tutashukuru na kuabudu jina lako. Tunaombea nchi yetu tukufu, ukaibariki, ukaweze Mungu ishie milele kutupatia amani, ukaweze Mungu ishie milele kutupatia maendeleo ambayo yanastahili katika maisha yetu. Neema yako ikatutoshe na uwepo wako mfalme ukakue juu yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tumeomba. Amen. Amen.